Marafiki zetu wamekuja hapa kwa ajili moja kutusalimia, lakini wameonyesha nia ya kutaka kufanya biashara kati ya nchi zetu hizi mbili, hasa ni kuyakutanisha makampuni yetu ya Kitanzania na Belarus kwa ajili ya kufanya biashara. Hasa ni wameleta fursa kwa ajili ya kuingiza matrekta hapa nchini, lakini pia ni wazalishaji wakubwa wa potassium ambao ni malighafi inayotumika kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea. Kwa hiyo wameonyesha nia ya kuja kuwekeza hapa nchini viwanda vya mbolea ambao kimsingi sisi kama taifa tunahitaji, bado tuna mahitaji makubwa sana ya mbolea. Kama unavyofahamu, matumizi yetu ya mbolea bado yako chini. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha marafiki kama hawa na wengine kuja kuwekeza Tanzania viwanda vya mbolea ili tuweze kupunguza gharama za uzalishaji wa mbolea, hatimaye kupunguza bei ya mbolea na kuwawezesha wakulima wengi zaidi kuweza kumudu kutumia mbolea hizo kutokana na gharama nafuu. Na wakitumia mbolea kwa wingi zenye gharama nafuu, maana yake watakwenda kuongeza tija na wataenda kuongeza uzalishaji, mwishowe tutaenda kuongeza kipato vya wakulima wetu na hatimaye uchumi wao utaimarika na uchumi wa taifa utaimarika zaidi. Kwa hiyo yote mawili, ukiona viwanda vya mbolea lakini pamoja na mechanization kwa maana ya matrekta yao ambayo ni bora zaidi. Kumbuke hawa ni wanatoka Ulaya Mashariki. Ni naamini kwamba ushirikiano huu ambao ni mwendelezo wa ushirikiano ambayo ulikuwepo miaka mingi, kwa hiyo nafikiri unaweza ukaleta manufaa makubwa baina ya nchi zetu zote hizi mbili. Lakini pia wameonyesha nia ya kununua mazao yetu hasa ya horticulture kwa maana ya matunda na mboga mboga na maua, lakini pia pamoja na mazao ya viungo. Na kesho watakwenda kule Zanzibar kuongea na wenzetu wa kule Zanzibar kwa ajili ya lengo hilo hilo la kibiashara ya mazao ya kilimo hususani viungo vinavyopatikana kule Zanzibar. Lakini ukumbuke na sisi Tanzania bara pia tumeshaanza kulima kwa kasi mazao ya viungo hususan katika mikoa ya Tanga na Morogoro.